Bana, leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo nikwambie tu, huwezi kubadili jana yako, ila unaweza kubadili kesho yako. Elekeza nguvu huko kwenye kesho yako. Naam, huwezi kubadili jana yako, ila unaweza kubadili kesho yako. Elekeza nguvu huko kwenye kesho yako. Karibu sana tuambue mawili matatu. Kioo cha gari cha mbele ni kikubwa kuliko side mirrors mbili zinazotazama nyuma. Naam, kioo cha gari cha mbele ni kikubwa kuliko side mirrors mbili zinazotazama nyuma. Hapa maana yake ni kwamba tumia nguvu nyingi kuangalia unakokwenda kuliko kuangalia ulikotoka. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, walisema wahenga. Ndugu yangu mpendwa, nikwambie tu, usijutie sana makosa yako yaliyopita. Ukikosea, jifunze, songa mbele. Makosa ni shule, na shule hatuishi, shule tunapita. Ndugu yangu, kuna kitu uliharibu huko nyuma. Naam, aimini kwamba kuna kitu huko nyuma ulikosea, huko nyuma uliharibu miaka ya zamani, labda jana au juzi, ama mwaka uliopita, ama miaka kadhaa nyuma huko, kuna jambo ulikosea, kuna faulo kibao tu ulifanya na zimekunyima raha, hauna usingizi, unakosa amani. Ndugu yangu mpendwa, jisamehe, usijihukumu kutokana na makosa ambayo ulifanya miaka ya nyuma, makosa ambayo ulifanya siku ya jana au juzi. Najua labda ulikosea kuoa, poa tu. Labda ulikosea kuolewa, fresh tu, usiwaze, potezea. Labda ulikosea kuzaa na mtu fulani, unajilaumu. Ondoa shaka mtu wangu, jisamehe ili upate muda wa kufanya mengine makubwa zaidi. Tuko nyuma ya muda, muda unakimbia kweli kweli. Acha kujilaumu. Labda ulikosea kuoa, usiwaze, yashatokea hayo. Labda ulikosea kuolewa, freshi, potezea. Labda ulikosea kuzaa na mtu fulani, wajilaumu kwa sasa. Ondoa shaka mtu wangu, jisamehe ili upate muda wa kufanya mengine makubwa. Muda umekimbia, songa mbele. Najua kabisa kuna watu wanajuta kuingia kwenye ndoa na wapenzi wa hovyo. Wapo baadhi ya watu wanajuta kuingia katika ndoa na watu wa hovyo, na hivyo wanajiona wako na hatia wakati wote, hawakufanya chaguo sahihi. Jisamehe tu. Kumbuka kuna waliofanikiwa kuvunja ndoa zao na sasa wanajuta. Naam, wapo baadhi ya watu walifanikiwa kuvunja ndoa zao na sasa wanajuta. Wengine walifanya makosa wakakimbia shule, na wengine pia walikosea kuchagua masomo, wakasoma masomo ambayo hawakuyapenda. Wengine pia walikosea kuchagua kazi, na mpaka leo wanafanya kazi ambazo hawazipendi, kazi ambazo zinawanyima raha. Kama upo katika mojawapo kati ya hayo makundi na umekuwa muda wote ukijilaumu, unakosa amani, unakosa raha, acha kufanya hivyo, maana unapofanya hivyo haupati faida yoyote ile zaidi ya kuumia bure. Naam, wapo baadhi ya watu kwa sasa maofisini huko wanajisikia vibaya, wanajilaumu kila kukicha, wanasema fani ambazo wamesomea kama wangejua wasingesomea. Wengine wanajuta baba zao kufariki mapema na hivyo kukosa elimu nzuri. Utasikia, o, mshua angekuwepo nisingekuwa nahangaika hivi. Huyu ni bogas tu, huyu ni mjinga tu kama wajinga wengine. Kwa sababu kuna watu baba zao wapo, naam, kuna watu washua zao wapo hai na bado ni kenge tu mtaani, fulu kula bangi. Hao nao wasemaje? Rafiki yangu mmoja anasema kwamba kama angejua Kiingereza angekuwa Ulaya. Yaani anashangaa mno kuona watu ambao twaongea Kiingereza hatuko Ulaya. Akisikia mtu anaongea Kiingereza anaumia kweli, kwa sababu yeye hajui kuongea Kiingereza. Mwingine huwa anajutia sana kwa nini alipoanza kazi tu akaoa fasta kuingia kwenye majukumu mapema. Anasahau kuna watu walioa kwa kuchelewa na ndoa zikavunjika. Kuna mtu siku zote anajuta kwa nini hakupata watoto mapema. Wengine husema ningejua mtoto wa kwanza ningempata at least na miaka 30.
ila ndo hivyo nilichelewa. Wapo wanaojutia kwa nini walizaa watoto wachache. Yote hayo ni majuto na kujiumiza tu nafsi yako. Majuto hayana maana kwa sababu huwezi kuyabadili. Naam, majuto hayana maana kwa sababu hauwezi kuyabadilisha. Ndiyo maana Mungu hakupenda tushughulike na mambo ya nyuma. Naam, hakupenda tuhangaike na mambo yaliyopita. Mambo ya nyuma kama yangekuwa ni muhimu sana, Mungu angetuwekea macho kwenye kisogo ili tuweze kuyaangalia mambo ya nyuma. Lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea macho yote mawili mbele. Hivi unadhani Mwenyezi Mungu alishindwa kutuwekea hata jicho moja kichogoni? Hapana. Mungu kama angetaka angeamua tu kutuwekea jicho moja kichogoni na macho mawili mbele. Ama angeamua angetuumba macho mawili mbele na macho mawili nyuma. Lakini Mungu amefanya hivyo kwa makusudi, kwa maana nyuma sio kuzuri. Lutu alipoteza mke wake kwa sababu tu ya kuangalia nyuma. Mke wa Lutu aligeuka nyuma akawa jiwe la chumvi. Jiwe la chumvi hilo la mke wa Lutu liko kule mji wa Yeriko, Yerusalemu, karibu na bahari mfu, yaani Dead Sea. Pale Dead Sea kwenye bahari mfu mpaka leo hakuna kiumbe chochote ndani yake. Yaani nyuma sio kuzuri. Nyuma ni nyuma tu, hapasaidii kitu zaidi ya kujaza hasira na upepo wa kuhuzunika, na mwisho wa siku utakuwa ukichukia na kupanga kulipiza visasi. Nyuma sio kuzuri, angalia kesho yako. Kama utakuwa muda wote unaangalia nyuma tu, unawaza ya jana, ya juzi, mwaka juzi, hauwezi kufanya jambo la maana kwa sababu akili yako muda wote iko bize kuyajadili na kuyawaza mambo ya nyuma, mambo ya jana, mambo ya mwaka juzi. Muda wote utakuwa bize kuwajadili waliokufukuza kazi, kuwajadili waliokuumiza, kuwajadili waliokuibia mumeo, kuwajadili waliokuibia mkeo, kuwajadili waliokuibia mali zako, kwa sababu hapo akili itakuandaa kulipiza kisasi. Ndugu yangu mpendwa, nikuulize kitu. Je, unataka maisha? Naam, unataka maisha yaweze kubadilika? Basi achana na mambo yaliyopita, achana na mambo ya nyuma. Mambo yaliyopita tayari yameshapita, yamekwisha tokea, yamepita. Usiruhusu maisha yako yatawaliwe na mambo ya nyuma kabisa. Yaliyopita ni sawa na maji yaliyomwagika, hayazoleki, yamekwisha mwagika. Yamekuumiza au hayajakuumiza, yaache. Vitu vyote vya nyuma viache, kwani vimekwisha pita. Kwani hata ukiendelea kukibeba sana hakiwezi kusaidia kitu. Zaidi zaidi utaendelea kuumia na kuharibu kesho yako. Kuendelea kukumbuka mambo yaliyopita ni sawa na kuendelea kuyapa nguvu mambo hayo. Sana sana utakachofanya ni kulipa kisasi. Kisasi ni matokeo ya kuwekeza kwenye mambo yaliyopita. Naam, kisasi ni matokeo ya kuwekeza katika mambo yaliyopita. Acha kuwaza mambo yaliyopita. Kama unayataka maisha, angalia kesho yako, andaa kesho yako. Tuwe kama treni. Treni ikiondoka hairudi nyuma. Ikirudi nyuma ni hatari kubwa. Mshale unafyatukia mbele, haufyatukii nyuma. Hata kujikwaa, tunajikwaa na kuangukia mbele, siyo nyuma. Ukijikwaa na ukiangukia nyuma, hiyo ni hatari. Hakuna mwenye uwezo wa kuibadili jana yake, lakini kila mtu yuko na uwezo wa kuiboresha kesho yake. Siku zote usikubali mambo ya zamani yakuzuie ushindwe kusonga mbele. Majuto hayana maana zaidi ya kujiumiza tu. Kama ulifanya makosa, jisamehe, songa mbele. Yawezekana ulikosea kuoa, poa tu. Yawezekana ulikosea kuolewa, freshi, potezea. Ulikosea kuzaa na mtu fulani, ondoa shaka mtu wangu, jisamehe ili upate muda wa kufanya mengine makubwa zaidi. Hauwezi kubadili jana yako, ila unaweza kubadili kesho yako. Elekeza nguvu huko kwenye kesho yako. Kama uko bize kufikiri, kudiskasi kuhusu jana yako, hauwezi kusonga mbele. Jifunze kupitia makosa, alafu songa mbele. Jisamehe.
Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa time yako, asante kwa sikio lako, shukran lako.